Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai, amemkaribisha kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime Ester Matiko kuendelea na shughuli za kibunge baada ya kushinda rufaa na kupewa dhamana kutokana na kesi inayowakabili. Baada ya kurejea uraiani, wawili hao leo Machi 12, 2019 wamekwenda bungeni kuhudhuria vikao vya kamati za bunge ambapo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Kabla ya Waziri Mpango hajaanza kuwasilisha taarifa yake katika ukumbi wa Pius Msekwa, Spika Ndugai amesema, kwanza nianze kwa kumkaribisha kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani ndugu yangu Mbowe na Mheshimiwa Ester Matiko. Kwa lugha za kibunge tunasema kwamba walikuwa mtera. Mbowe pamoja na Ester Matiko walikuwa mahabusu katika gereza la Segerea baada ya kufutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hata hivyo, Machi 7, 2019, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam iliwarejeshea dhamana yao baada ya kushinda rufaa walioikata wakipinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu.